Nilikuwa site, wakati wanakula nilipata kitu kizito kwenye upande wa kushoto.
Ndio.
Kiliniuma Jumaa, Jumamosi, Jumapili nimekuja hivyo hivyo, tulikuwa naumwa.
Amen.
Kufika hapa kikazidi kuwa kizito, lakini baada ya kuingia kwenye kisima mimi nimepona.
Amen. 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 Karibu dada, unajisikiaje?
Amina. Baada ya kutoka hapa maumivu yalipotelea hapo hapo. Baada ya kutoka kwenye kisima mimi nilipona kabisa, mpaka leo najisikia vizuri. Namshukuru Mungu wa baba yangu Nabii King Joshua, namtukuza Mungu wa madhabahu hii, maana ametenda makubwa kwangu. Amina.
Amen. Piga makofi kwa Bwana. Shangilia Bwana. Dada anasema kupitia kisima na amesafishwa, sasa hivi amepona kabisa kile ambacho kwa kinamsumbua kwenye tumbo lake. Hallelujah. She thanking God that she's get deliverance from the world that was doing that Sunday. And right now she's feeling okay. Amen.
Haleluya.
Amen.
Yeah, hilo tatizo lilikusumbua kwa muda gani mtumishi? Kwa muda gani ulipata shida hiyo?
Nikiwa site Mpamaa, baada ya kula nilipata kitu kinaniuma kizito upande wa kushoto tumboni kama kimening'inia.
Amen.
Nilipata shida kwa siku ile Ijumaa, nikawa nimeshikilia Jumamosi, lakini Jumapili nilipofika hapa palikuwa pananuma sana, palikuwa na kitu kizito kwa ndani.
Amen.
Nijaribu kumweleza daktari, akaniambia nikapime ultrasound.
Amen.
Lakini baada ya kuingia kwenye kisima cha kusafishwa.
Shalom watumishi wa Bwana.
Gilgal.
Mimi namshukuru Mungu. Mimi kwa jina naitwa Daniel Masungwa. Namshukuru Mungu kupitia matamko ya baba yetu Nabii King Joshua mahali hapa. Mungu amenifanikisha ile mipango yangu yote ambayo nilikuwa nimekusudia kuifanya.
Ndio.
Amen.
La kwanza nilikuwa nimetegemea kwamba nifanye ujenzi, ingine ilikuwa ni kufuga, ingine ilikuwa ni kutengeneza ofisi yangu.
Ndio.
Kwa hiyo namshukuru Mungu kupitia matamko ya madhabahuni hapa. Katika mfungo ule wa siku 3, Baba alituambia kwamba wakati unaingia kwenye maombi haya usiingie kikawaida, lakini ingia ukiwa umeweka na lengo lako.
Amen.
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 Uwe umeweka na malengo yako, beba na malengo yako yote ulioweka umekusudia, yaweke hapo, mwambie Bwana. Tukaingia mfungo wa siku 3, tukaingia mfungo wa siku 14, nikaendelea kuwaombea.
Amen.
Tukaingia, Baba akaendelea kututamkia hapa kwenye madhabahu.
Amen.
Kila matamko nikawa naendelea kujiungamanisha na yale matamko yanayotoka kwenye madhabahu hii.
Amen.
Baadaye nikaona Mungu amefungua njia, nimefanya rahisi sana, na nilikuwa sina pesa lakini Mungu amenisaidia sana, yani kwa wepesi sana nimefanya, na ninashangaa mpaka sasa nimefuga kuku 100,
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
fuga kuku 100.
Shangilia Bwana Yesu.
Na tu kuambia kwamba baba yetu anapotuita hapa mbele tusogee, aendelee kukutamkia. Anapotutamkia yale matamko, shikilia kwa imani. Shikilia kwa imani na uondoke nayo kwa imani, na kiwezekana unayapandia na sadaka. Amen.
Amen.
Unapandia na sadaka yako, tayari Mungu ataendelea kuyafanya, kwa sababu nabii wa Bwana amesema kwamba Mungu amesema kwamba kupitia kinywa cha manabii tutafanikiwa.
Amen.
Amen.
Tukiwaamini tutafanikiwa. Kwa hiyo na mimi niliamini lile neno aliyotamka, nikajua kwa neno hilo nitafanikisha mambo yangu yatatimia.
Amen. Amen. Amen.
Na
Sema fire.
Fire.
Shalom kanisa.
Gilgal.
Kwa majina naitwa Mariam Marco, natokea Mipango. Napenda kumshukuru Mungu wa madhabahu hii. Mimi nilikuwa sina kazi, mimi nilikuwa ni kuajiliwa tu. Namshukuru Mungu, baada ya ibada ya kicheko nimeweza kujiajiri mwenyewe, nimefungua biashara yangu mwenyewe. Namshukuru Mungu sana.
Sema fire.
Amen. Fire.
Kwenye ibada ya nini? Ibada ya kicheko.
Ya kicheko
Ulikuwa una kazi kwa muda gani?
nilikuwa sina kazi kama miaka 3 hivi.
Miaka mitatu.
Ndio.
Miaka mitatu anatafuta kazi. Haleluya.
Amen.
Lakini hakuacha kuingia nyumbani mwa Bwana. Sema fire.
Fire.
Ndani ya miaka hii mitatu anasema akakutana na ibada ya kicheko.
Amen. Cheko.
Wangapi walikuwepo kwenye ibada ya kicheko? Nyosha mikono juu.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo Bwana amekuchekesha.
Bwana amenichekesha, nimefurahi sana.
Amen.
Amen.
Unajisikiaje baada ya kuja katika ibada ya kicheko ukajiungamanisha na ibada ya kicheko? Ulikuwa una kazi kwa miaka mitatu, lakini ukapokea kicheko na sasa umejiajiri, una kazi yako wewe binafsi. Una ile furaha, tunatamani tusikie ile furaha yako ikoje, kile ambacho Mungu amekutendea.
Kwa kweli nina furaha sana, nashindwa hata nielezeje. Kwa sababu mtu mwingine hawezi akaamini, lakini watumishi wa Mungu tuendelee kufika mahali hapa,
Amen.
Amen.
tusikilize matamko ya kinabii.
Amen.
Mungu hatatenda. Mungu wa madhabahu hii hachelewi wala hawai, anajibu kwa wakati.
Amen. Amen.
Majina yangu naitwa Lilia, natokea Matuli. Ilikuwa ibada ya Jumatano, Mimi nilitamkiwa na baba, nilikuwa nasumbuliwa sana na roho ya mauti. Yaani nikikaa hivi tu ni mtu wa kuwaza kufa kufa tu. Na nilikuwa naota sana watu waliokufa, lakini baada ya kutamkiwa na baba na kuombewa na baba, kwa kweli hii hali sijaiona tena mpaka leo.
Amen.
Sema fire.
Fire.
Unasema ulikuja kwenye ibada ya Jumatano.
Amen.
Ulipofika kwenye ibada ya Jumatano, baba nabii alitabiri juu ya maisha yako.
Amen.
Akasema una nini?
Nasumbuliwa na roho ya mauti.
Je, ulishawahi kumsimulia nabii changamoto yako?
Hapana.
Mahali popote?
Hapana.
Haujawahi. Lakini ulipofika kwa nabii, nabii akaweza kuona hiyo changamoto.
Ndiyo. Ndiyo.
Okay. Na je, unasema ya kwamba na roho ya mauti, ni nini ambacho kwa kinakuashiria kwamba ulikuwa unapita katika hiyo changamoto?
Nilikuwa naota sana watu waliokufa, naota majeneza, yaani naota nipo katikati ya watu wanalia. Kwa hiyo hali ilikuwa inanitesa sana, yaani najikuta muda wote tu nawaza kufa kufa tu.
Hiyo hali imekusumbua kwa muda gani mtumishi?
Yaani ni kama miezi 6 hivi.
Miezi 6. Lakini Jumatano siku moja tu baba akakuwekea mkono.
Amen.